Khamisan, nashru ma yanfa'uhu, kueleza yale yanayonufaisha fi hayati dunia, katika maisha yake ya dunia. Kwenye hii mitandao ya kijamii unaweza kueleza vitu ambavyo vina manufaa kwako katika maisha yako ya dunia, vitu ambavyo ni mubah, vitu ambavyo ni halali. Inawezekana wewe kufanya biashara uko na grupu lako kwa ajili ya kutangaza biashara yako, una duka la simu ukaweka grupu ukawa unatangaza simu zako, una duka la viatu ukaweka grupu la viatu ukawa unatangaza kwa watu. Hii unaweza kufanya kwenye WhatsApp, kwenye Telegram, kwenye Facebook na sehemu zingine ambazo zinakubali group. Kwa hiyo kama kuna mtu umeingia, watu wakawa wanapata habari, biashara yako ikawa inaenda kwa sura ya namna kama hiyo, ukawa unanufaika na mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya maisha ya dunia, ikawa kheri kwako na ukatumia katika vitu vya faida, na utakapokuwa unapata moyo wako ukunjuke, utoe sadaka ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kwenda. Haya yote ni kwa kutumia mitandao ya kijamii katika sura ya kheri. Kwa salaf inatakikana atumie mitandao ya kijamii katika hizo sura tulizozieleza na ajitahidi katika hilo. Sawa sawa itakuwa ni mawaidha ya mashehe, sawa sawa itakuwa ni makala za mashehe, akawa anarusha, na kama yeye mwenyewe anaweza kuandika akawa anaandika, anarusha katika mitandao ya kijamii, watu wakawa wanafikiwa na hizo sauti na hizo makala, wakawa wanajifundisha vitu mbalimbali kupitia wewe. Haya ni mambo ambayo salafi inabidi ayafanye katika mitandao ya kijamii.